Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Swedi Isa.
Swedi Isa, unafanya shughuli gani?
Mimi ninafanya kazi hapo kwenye kuna duka hapo la vifaa vya ujenzi na mimi ni supplier.
Hivi vifaa vya ujenzi.
Vifaa vya ujenzi ya.
Muleba mmoja kati ya uwanja ambao ni mkubwa kuliko yote na inasemekana inawezekana ukawa peke yake kwa ukubwa ni Zimbihile. Kwa sisi ambao tunasikia, ni ukweli juu ya hilo?
Yeah, ni kweli na ndio uwanja wa wilaya yetu ya Muleba. Na ni uwanja ambao unafanyika kwa kila kitu. Haijalishi ni 8 8, 7 7, maonyesho yote yale yanayokuwa yakifanyika wilayani ni hapa. Ndio maana unaitwa uwanja wa wilaya na ndio mkubwa tuseme kuliko uwanja wowote Muleba nzima. Naam.
Mara nyingi uwanja wote kupewa thamani ya kujengwa ukuta mkubwa kama huu ni mara chache sana. Uwanja huu kwa nini umefika wakati mpaka una ukuta mkubwa, yani umeboreshwa kuliko uwanja mwingine yote ambayo ipo Muleba?
Nafikiri ni kwa sababu ya historia kwanza, lakini pili ni serikali. Unajua serikali kama serikali ni jukumu lao kufanya hivi. Kama hawajafanya tutawalaumu, lakini kwa sababu wamefanya tunawasifia, kwa sababu ndio wanaotufanya tunajulikana kama matamasha makubwa yanakuwa yakija huku. Kwa hiyo huu uwanja unatufanya sisi tujulikane hata huko. Unajua sisi tuko mpakani huko. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanaokuaga mpakani wanakuwa hawajulikani sana mpaka vitu hivi vitokee ndo huko mijini mnatujua, au si?
Tuanzie na asili ya jina Zimbihile. Kwa nini jina hili limekuwa maarufu sana? Kwa nini waliamua uwanja huu kuupa jina hili?
Nafikiri ni kwa sababu ya kumbukumbu ya mtu fulani aliyekuwepo kipindi hicho, aliyetufanyia mazuri, aliyetufundisha jinsi ya kutafuta fedha, pengine kulima, kwa sababu alikuwa mlimaji mzuri sana. Ni mkulima ambaye kuhusu makabichi manini haya alikuwa akiwafundisha watu wengi sana. Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu ya historia hiyo ndo ukawa amepewa hiyo jina. Mwanzoni huu uwanja ulikuwa ukiitwa uwanja wa vijana. Uwanja wa vijana tulikuwa tukitumia sisi machali kipindi hicho, tunachezea mipira humu, maputebo pale ilikuwa jioni, tukifika jioni tunapewa hata uji kipindi hicho. Lakini kwa sasa ni kwamba ndio hivyo, ushakuwa uwanja wa serikali tuseme, na una jina kubwa kama hilo hapo. Kwa ndio hivyo tuna kupitia hii tunajulikana kwenu nyinyi huko mbele.
Tuanzie pale umesema kuna mlikuwa mnakuja watoto wadogo mnakusanyika hapa. Hem, tuanzie kwenye rika. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa mnakuja hapa. Kitu gani ambacho pia ulikuwa unakienjoy kuja kwenye uwanja wa Zimbihile?
Enjoy moja kwa moja ilikuwa ni vyote, kwa sababu ukiangalia kama pool table walio wengi tumejifunzia hapo pool table, lakini pili mpira tulikuwa tukicheza hapa na mabasketball yakiwa kichezwa kipindi hicho, lakini naona kwa sasa hivi naona kama hamna, lakini kuna wakati fulani anakuwa anachezwa hapo. Kwa hiyo kile ilivyokuwa ikifika jioni, mtu unajiandaa moja kwa moja, kama kuni unachanja, kama maji unachota, ina maana unatakiwa uwahi hiyo saa 10 uwe hapa. Na mwisho wa siku jioni ile uji ndio ilikuwa ikitufanya tuwe tunakuja mara kwa mara hapa na kupenda sana hii.
Unahisi kitu gani ambacho kimekuhamisha mpaka leo vile ya vipo kutoa uji, kupewa uji, kuja kucheza? Unavyoniambia maelezo hayo, zamani kulikuwa kuna uzuri zaidi hapa alivyo sasa hivi. Kwa nini vimekwama sasa hivi, vimepungua hivyo vitu havipo kama zamani?
Siwezi kuzungumzia kuhusu hilo kwa sababu sina uzoefu nalo. Lakini kwa kipindi hicho ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo watu wengi tukaenda kutafuta fedha, tukaenda kufa. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi nikakuelezea, labda tukimpata mtu mwingine, lakini kwangu mimi ninavyojua ni kwamba kipindi hicho tulikuwa tukihamasishwa michezo. Na kuna walioendelea na michezo mpaka sasa hivi na wachezaji wakubwa tu wanacheza hapa mikoani, wapi kwenye Ndondo Cup huko. Kwa hiyo nafikiri pamoja na kukwama kwa sasa hivi, lakini kuna vipaji vilizalishwa kutoka hapa.
Kiufupi, Zimbihile alikuwa ni mtu, yani jina hilo umepewa uwanja lakini ilikuwa jina la mtu. Alikuwa ni nani? Anafanya shughuli gani? Na kwa nini alikuwa maarufu Muleba?
Kilichomfanya awe maarufu nafikiri ni kwa sababu ya kuwa mbunge kwanza. Ni mbunge na alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, mwongeaji, Alikuwa sidhani kama alikuwa na ile kitu inaitwa ubaguzi. Kwa hiyo tulijikuta watu wanampenda kwa sababu alivyo, wanahamasisha watu walime, watafute pesa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo sababu kubwa iliyofanya apewe heshima hiyo.
Apewe heshima hii.
Sasa hivi yupo wapi labda aliopewa jina hili?
Kashafariki, lakini alikuwa ni mtu maarufu sana. Nakumbuka hata kipindi chile mzee Kikwete alikuja hapa, alikuja kumsalimia. Kila alivyokuwa akija anapita anamsalimia, anamsalimia. Kuona nafikiri ni mtu mkubwa yule alikuwa.
Kuna kitu gani ambacho unakikumbuka enzi za uhai wake aliwahi kukifanya mpaka hicho unasema huyu alideserve, yani alifaa kabisa mpaka hata uwanja huu wa mpira mkubwa kabisa uitwe jina lake?
Kwanza kabisa nafikiri ninachomjua mimi, kuna mtu fulani sijui kama nyie mnajua unaitwa Mtongono. Ulishai kusikia kitu kama
Tongono.
Mtongono ni sehemu ambayo yanakuwa yanapita maji, lakini ufukweni watu wanaweza wakalima. Sasa huyu mzee yeye alikuwa akilima, kuna barabara inatoka hapo inaenda hivi, sasa hivi inatengenezwa lami, wanaenda shamba Rubya huko. Sasa kabla hujafika shamba kuna kidaraja fulani pale. Sasa hapo alikuwa akilima, analima, analima pale. Kwa kupitia hiyo akafundisha wengine na wengine na wengine. Kwa nafikiri hiyo ni sababu kubwa sana ya kufanya watu wamkumbuke kwamba alihamasisha kilimo, na ni kwa sababu sisi tulikuwa tumezoea migomba yetu, si unaiona kama ile pale ndizi zetu nini fresh samaki pale kwa. Lakini kwa sababu hiyo tukamjua na tukawa tunalima nyanya manini hivyo hivyo. Kwa
Tuanzia pia mtongono. Kwa nini ulipewa ngono wakati ngono ni kama huku ngono ina maana gani kwenu? Maana yake ngono ukitaja kwa haraka, hata ukitaja kukiwa na watoto, mtu watu wazima wanaweza kuambia kwa nini ngono?
sema ngono niliona unatabasamu kidogo. Mtongono sisi ngono ni Kibantu, tuseme ni kilugha chetu sisi Kihaya ngono. Lakini ule ni mto ule. Kwa Kiswahili ukao umeitwa mtongono, lakini kwetu sisi tunaita ngono, yani ile ni ngono. Umeelewa? Lakini sio ngono unayomaanisha wewe, ni ngono jina la mto ule ulivyo. Na nafikiri imezungukwa sana, ukienda mpaka mto Kagera ipo kule. Ni mtongono, yani ni kilugha chetu sisi. Kwa
Maana gani moja kwa moja ukiachana limepewa ile jina ngono limepewa mto, lina maana gani?
ukisema mto maana yake tunajua ni sehemu unaenda kuteka maji, si ndio? Lakini ule sio mto wa kuteka maji, ni maji ambayo huwezi kulima mle, amini huwezi kuchota maji ya kunywa kwa sababu sio safi na salama. Kuna majani yanakuwa yameota mle, yanakuwa yameota. Sasa yale yanasababisha uchafu chini. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta maji kama chai ya rangi fulani hivi. Kwa hiyo huwezi kunywa kama maji yale. Kwa hiyo wakawa wamebatiza hivyo. Sasa sijui zaidi hapo, unajua mimi ni kijana kidogo, kwa hiyo siwezi kujua zaidi ya hapo. Ila ndio maana nafikiri ikaitwa ngono kwa sababu huwezi kuteka maji pale ya kunywa na nini hivyo.
Cha mwisho cha kumalizia malizia, sasa hivi kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwenye kipindi kile, uwanja huu ukiwa unasimamiwa, mnakuja mnacheza, kitu gani ambacho sasa hivi unahisi da, ingekuwepo kama zamani, labda hata mwanao anayekuja angeweza kuenjoy kama ulivyokuwa unaenjoy babake?
Yeah, ninaweza nikasema nimemiss sana ule mchanganyiko ulivyokuwa. Tulikuwa tuna mkusanyiko mkubwa sana hapa, wa kike, wa kiume, tunafanya labda vikao mle, tunaamua kiongozi wetu huyu nini. Kwa hiyo ilikuwa kama company fulani. Kwa kama ni company nimemiss kwa sababu watu wote tuliokuwa nao wengine wameenda kwenye miji ya watu huko na nini. Kwa hiyo nimemiss vitu kama hivyo. Na ningependa kama ingewezekana wakatufanyia hivyo kwa sababu tunao watoto. Na kama unavyojua sasa hivi Tanzania inahitaji vipaji hasa vya mpira. Tuna mistake sana kwenye mpira. Kwa hiyo kama ingetokea kama ya kipindi kile, pengine tukawapata madogo kama hawa nini ambao wanaweza kukaa hapa wakafundishwa kitu kama hiko, baadaye wakaja kuwa watu wakubwa baadaye, ningependa sana. Sasa sijui serikali ile inalizungumziaje au inalipangia vipi, lakini ndio hivyo.
Shukuru sana. Nafikiri
Feel adventurous, embrace your pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.